Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Furaha yangu kubwa ni kukusogezea karibu habari zote muhimu za burudani, lakini pia habari zote muhimu za matukio tofauti tofauti pindi tu zinapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbukwe Hatua TV tunathamini na kuheshimu mchango wako. Hivyo basi, unaweza kutuandikia ujumbe katika ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Hatua TV ama Facebook page yetu Hatua TV, au kwa kuacha comment yako hapo chini mara baada ya kutizama video yetu. Lakini pia usisahau kusubscribe kuwa moja kati ya wanachama wa Hatua TV. Harmonize nadhani tunamfahamu vema kabisa, na kwa sasa ni miongoni mwa vijana ambao wanatamba vibaya mno na kibao chake Sijalewa. Aliongea mambo mengi sana kabla hiki kibao kuachiwa, alizungumza vitu vingi na aliweka wazi mambo mengi mno yanayomhusisha yeye pamoja na career yake, yeye pamoja na maendeleo yake ya kimuziki hasa sanaa. Sasa mara baada ya kuachia video lyrics ya Sijalewa, mambo mengi yameibuka, lakini mengi pia yamezungumzwa, si kuibuka peke yake. Wapo ambao walikuwa wanazungumza kwamba bwana Harmonize amewadanganya watu, kitu anachokionyesha sicho kabisa. Kuna baadhi ya page, kwa sababu saizi tayari kwanza kwa habari ni namba 1 on trending. Tayari imeshaingia kwenye orodha ya nyimbo zinazo trend zaidi Tanzania, na yeye mwenyewe sasa akachimba mkwala mzito mara baada ya wimbo huo kuwa namba 1 on trending. Aliandika hivi, kwanza aliweka kipande cha wimbo ambao ni video lyrics, akaandika hivi: kwa mnaodhani hili ndiyo chupa la Sijalewa, bado hamjasema. Video Jumatano namba 1 ni number 1 song in the country, kwamba tayari imeshakuwa namba 1. Keep watching, bye, link in my biography. Uganda tutakutana baada ya kuja kwenye show. Hii ni post ambayo aliiweka jana kwa sababu jana pia alikuwa na show Uganda, na ndio maana anasema miongoni mwa siku ambazo Afrika Mashariki ilikuwa bize kupindukia basi ni siku hii ya jana, weekend hii, Jumamosi hii, kwa sababu kulikuwa na show Dar es Salaam, kulikuwa na show Kigali Rwanda, kulikuwa na show Kampala Uganda, ambako kiuhalisia kulikuwa na show kubwa za wasanii wakubwa kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Hakuishia hapo Harmonize, baadaye akaona yes, mimi ni kijana napambana, nina fan base kubwa, nina vijana wengi wanaonitizama, nina watu wengi wanaonifuatilia, lakini si hivyo tu, nina watu wengi wanaoamini katika mimi, na kuna asilimia kubwa ya vijana wanajipatia riziki kupitia kazi yangu. Tunajua Harmonize anaimba, anaandika, ni msanii ambaye watu wengi wanamtizama, jina lake ni kubwa kupita maelezo, kupita kawaida. Sasa bwana, kwa sababu alisema ile video lyrics sio official video ya wimbo wa Sijalewa, hivyo akasema anatoa nafasi, wanaangalia ni kundi gani litakalocheza vizuri zaidi ili waipe nafasi kwenda mbali zaidi na kuwatangaza kimuziki. Sasa Harmonize alishare tena baadhi ya challenge na akaandika hivi: tupo kwenye kutafuta pande rasmi la Sijalewa ili litumike kwenye video, na huko mjini TikTok unawapa asilimia ngapi wauni? Tag mtu ambaye anasema tag your favorite dance group, let's go, link on my biography. Kwamba wewe utag dancers ambao wamefanya poa zaidi huko TikTok, na yeye awape shavu la kuweza kutokea, la kuweza kuwapia katika video yake ya Sijalewa. Kuna mambo mengi hapa. Ndio jamaa amechimba mkwara kwamba anakuja, na kama walifikia amemaliza basi bado, yani kama mlihisi ni amemaliza ye bado kabisa. Sasa hii ina maana gani na kwa nini Harmonize amekuwa akienda nayo mbali zaidi hii? Hii ina maana kubwa sana kwa upande wake, kwa sababu Moja kati ya vitu ambavyo jamaa anajua ni promotion ya kazi zake, na haya yote anayoyaandika anayoyasema yote, ukiniuliza mimi nitakwambia tu ni promotion ya kazi yake. Ni kweli ni mtu ambaye anapenda kufanya promotion na analijua vizuri kabisa, ni kitu ambacho kiko ndani yake, yani huwezi ukamtenganisha Harmonize na promotion ya kazi zake, yani ni ngumu, huwezi, kwa sababu anathamini na anaheshimu kabisa promotions, na anajua kabisa bila promotion huenda pia asiwe pale alipo mpaka sasa. Lakini ni mwezi ambao alisema utakuwa ni wa Ibra, watu wengi wameanza kuibua hivyo, na alisema atakuja mwezi wa 11. Lakini imekuwaje tena mpaka saizi amekuja? Aliweka wazi kwamba hii ni nyimbo ambayo ameitunga tu wiki iliyopita na iko very connected na maisha yake. Sasa je, tunatarajia chupa ya namna gani? Wewe kama ni mdau wa burudani na ni mmoja kati ya watu ambao unafuatilia Bongo Flava, unamfahamu Harmonize, unajua uwekezaji wake, kama hii sio video halali, kama hii sio video halisi, kama hii sio video mahususi kabisa kwa ajili ya wimbo huu, je, hiyo video maalum ambayo ataenda kuiandaa itakuwaje? Mimi na wewe nadhani ni watu ambao tunaweza tukasubiri vile vile. Lakini unazungumziaje kauli ya kutoa nafasi kwa vijana wengine, kwa maana ya dancers ambao wamesema atawapa nafasi ya kushiriki kwa namna moja ama nyingine, lakini pia atawapa nafasi ya kuweka wazi namna ambavyo atawapa nafasi na ameweka wazi namna ambavyo yeye mwenyewe anatamani, anawiwa kuwaona wakishiriki katika nyimbo yake. Unadhani atachukua dancers wangapi, au ni sehemu tu ya kuwapa dancers platform? Kwa sababu mtu yoyote ambaye anafanya challenge ukimtag anaipost, anairepost kupitia Insta story yake, yani kwenye promotion mwamba. Hehe. Sasa hapa ndipo pale ambapo watu wanamkalia kooni wanapokuja kumsema kwamba nyimbo zake anatumia nguvu kweli kuzipush, lakini ya Ibra ni mara chache chache sana. Lakini hii pia haimaanishi kuondoa ukweli kwamba yeye ni msanii pia na Ibra ni msanii, na yeye anaamini kwamba Ibra ni msanii ambaye ameshakuwa naye anatakiwa kujipush kwa namna ya kwake. Je, hii inaweza ikawatisha ama hii inaweza ikawa sisimua wasanii wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wapo nao katika career moja? Ni swali ambalo kiukweli wewe mwenyewe unaweza ukajiuliza pia. Lakini je, una neno gani la kumweleza bwana Harmonize Makonde mwenyewe? Tuachie kwenye ulimwengu wa comments. Lakini pia na habari njema kwako wewe rafiki, lakini pia na habari njema kwako wewe ambaye ni shabiki wa muziki mzuri, na habari njema kwako wewe ambaye ni tuseme ni mfuasi wa Hatua TV. Tunapokea simu za maoni saizi, na simu ikipigwa nitaipokea mimi mwenyewe ofisini Hatua TV kupitia namba ambazo zipo Instagram. Ukiingia Instagram ukisearch Hatua TV unaweza kukupeleka moja kwa moja, kuna namba yetu ya WhatsApp pale juu kwenye dashboard. So njoo nipigie voice call, tumie message WhatsApp, nitapokea mimi mwenyewe. Isipokuwa tu usipige simu za kawaida kwa sababu hiyo nimeiweka mahususi kabisa kwa ajili ya WhatsApp na mazungumzo mengine. Baada ya kuelewana huko tutajua mambo gani. Lakini pia tunapokea maoni, ushauri na jambo lolote lile ndani ya Hatua TV. Si mbaya kumpongeza mtangazaji kama kitu cha kinachokifanya unapendezwa nacho. Pia kwa tips namba hiyo hiyo. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere. Unatarajia nini hiyo Jumatano katika chupa la Makonde? Niachie ulimwengu, niachie comment hapo chini nami nitakujibu.